We, si wanaume mnariskingi maisha huku nje. Jana nimekuwa car wash pale Roysambu na nikasikia wasee wa wenye hao macar attendants wenye wanaoshanga magari, macarpet, manini pale hivyo car wash bana. Kuna msee alikuwa anapigia wasee wenzake story. Anawashow ati jana ameenda kama amechoka vibaya sana kejani na kitu ili happen karibu i cost life yake bana. Unaweza imagine nini alifanya? Jamaa ameenda pale hivyo, unajua car wash, unajua ukifanya car wash ni kama ni kulima shamba. Ni kama unafanya mjengo mzee. Ile kazi inakuanga mzito, sio mchezo. Ndio unaonanga hata wasee wana sweat, unapata msee like at the end of the day unakuanga umechoka, unalala tu kama gunia. So huyu jamaa ameenda jioni ameekelea mchele kwa gas, na akajiekelea kidogo ati asinzie kidogo. My friend. Kumbe amelala kupita kiasi. Yeah? Jamaa sufuria imekuwa black, hata huwezi jua ni kumbe ni mchele alikuwa anapika bana. What? Yani the whole house imekuwa black. I think na unajua sasa kama uko kwa single room, eh? I think alikuwa anasema ako kwa single room. The gas hata ilikuwa karibu na curtains. Sijui ni I think ni lack of oxygen tu ndio ilifanya amke, but otherwise huyu jamaa hata angechomekea kwa hiyo nyumba na hiyo gas inge burst or something, I just don't know. It's so dangerous manzee. Yani mi nashanganga na vitu zingine like kuna vitu tu zina happeningi kwa life. We unajiambia manzee, hii ni shit ngori sana. Hii shit ni hatari jo. Like how do you even do that? Unaanzia wapi? Kama umefanya kazi ngumu, fanya kupika kwanza, zima gas kama unataka kusinzia, and that's just it. Nothing less, nothing more. Otherwise utachomekea kwa nyumba.